I was saying it's a great day today, and the Lord's going to do great things for us. Sorry for that.
Samahani kwa hilo.
I was saying it's a great day today,
Ni siku njema leo.
and the Lord is going to do us good things again.
Mungu anaenda kututendea mema tena.
Let's pray. God Almighty, we celebrate and thank you for a lot of things that you are ready to do for us.
Baba Mungu mkuu, tunakushangilia na kukushukuru kwa ajili ya mambo mengi ambayo uko tayari kutufanyia.
We are here, Lord, to receive again your word.
Tuko hapa Bwana kupokea tena neno lako.
Speak to us.
Zungumza nasi.
When you speak, Almighty God, and we receive your word, your word changes us.
Unapozungumza Mungu mkuu na tunapokea neno lako, neno lako linatubadilisha, linatufanyia mageuzi,
It transforms us. It makes us what you want us to be.
natufanya kuwa vile unavyotaka tuwe.
I pray, Almighty God, that everybody who is in this house today and those watching us over the internet, that they receive the miracle that they need to get from you in the name of Jesus Christ.
Ninaomba Mungu mkuu kwamba kila aliye ndani ya hii nyumba leo na wale wanatufuatilia kupitia mtandao wapokee muujiza wanataka kupata kutoka kwako katika jina la Yesu.
And I promise you one thing, to give you all the glory in the name of Jesus Christ.
Na naomba na kuahidi kitu kimoja, kukupa utukufu wote katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Can we clap our hand for Jesus Christ?
Naweza kumpigia Yesu makofi
And then you may be seated.
kisha kukaketi.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
I greet you all in the wonderful, powerful name of Jesus Christ.
Na wasalimu nyote katika jina lenye nguvu la ajabu la Yesu Kristo.
And once more, I thank the Lord. I thank the Lord for the grace
Na kwa mara nyingine tena namshukuru Mungu kwa neema
for me being here
mimi kuwa hapa
and you also listening to the Word of God.
nanyi pia kusikiliza neno la Mungu.
We have been talking about the power of prayer
Tumekuwa tukiongea kwa habari ya nguvu ya maombi kwa siku mbili zilizopita.
for the past 2 days, and the Lord has actually blessed us by His Word.
Mungu kwa kweli ametubariki kwa neno lake.
And I'm sure that everybody who has been listening to this word, something happens in your life.
Na ninaamini kila aliyekuwa akisikiza neno hili kitu kimetokea ndani ya maisha yako.
And my prayer is that you keep this word and you remember, even if you won't remember everything, remember prayer is powerful.
Na maombi langu ni kwamba ulitunze neno hili, na hata kama hutakumbuka kila kitu, basi kumbuka kwamba maombi yana nguvu.
In whatever situations or problem coming before you, remember prayer can change any situation.
Katika jambo lolote au hali yoyote, tatizo ambayo inakuja kwako, tambua kwamba maombi inaweza kubadilisha hali.
For me, I don't want to say privileged, but I have the grace of God to believe the word of God and to see God doing things with me.
Na nimepata neema ya Mungu ya kuona Mungu akifanya mambo napoomba.
And my mission as a man of God, as a servant of God, it's actually to make sure that I transfer to the people the word that God has given me.
Na kazi yangu kama mtumishi wa Mungu ni kuhakikisha kwamba ninahamisha au na kuwapatia watu kile Mungu amenipa.
The Bible says iron sharpens iron.
Biblia inasema chuma hunoa chuma.
And it's important for me here to come and sharpen your faith so that you understand that you can also do things.
Na ni muhimu kwangu mimi kuja kunoa imani yenu kuhakikisha ili muweze kuelewa vizuri.
Prayer can change any situation.
Maombi yanaweza kubadilisha hali yoyote.
I am actually a witness of that.
Na kimsingi mimi ni shahidi na shuhuda wa hilo.
I'm not telling you things that I've read in the Bible or in books, but I'm telling you things that I've seen myself.
Sikwambii kwa habari ya mambo ambayo nimesoma kwenye Biblia na vitabu, hapana, nakwambia vitu ambavyo nimeona mwenyewe.
Things that I've seen by the grace of God.
Mambo niliyoyaona na kwa neema ya Mungu.
But my prayer is that anybody else who can believe and trust God to see things happening in his life.
Na maombi yangu ni kwamba kila mtu yoyote ambaye anaweza kaamini na kumwamini Mungu, mambo yatokee katika maisha yake.
Yesterday, I've shared with you how I got married being a student
Na jana nilikupa ushuhuda jinsi nilivyooa nikiwa bado mwanafunzi, bila mshahara, bila biashara,
with no salary, with no business, with no bursary at university.
bila msaada wowote nikiwa kule chuo.
I didn't have any income.
Sikuwa na kipato cha aina yoyote.
And for everybody, anybody who can listen to me now, and even myself, when I think about what happened 21 years ago,
Na kwa yote ambaye anaweza kanisikiliza sasa, hata mimi nikitafakari yaliyotokea miaka 21 iliyopita, inaonekana kama ni ukichaa.
it seems to be madness. It's actually madness.
Ni ukichaa.
But I only believe God because I knew that God could do that.
Na nilimwamini tu Mungu kwa sababu niliamini Mungu anaweza kufanya hivyo.
Faith is a risk.
Imani ni gharama.
When God says to you, come walk with me, come to me.
Mungu anaposema njoo tembea na mimi, njoo kwangu.
Peter was in a boat.
Petro alikuwa amevaa viatu buti.
And Jesus is walking on the water.
Na Yesu anatembea juu ya maji.
But remember, Peter is a fisherman.
Na ukumbuke kwamba Petro alikuwa ni mvuvi.
He knows the danger of water.
Anajua hatari ya maji.
He never saw in his life a man walking in water.
Hakuwahi kuona maishani mwake mtu anatembea juu ya maji.
But Jesus is walking on water.
Lakini Yesu anatembea juu ya maji.
And when people cry and say, oh, there is a monster, there is a ghost coming.
Watu wanapoona nadhani ni jini au ni pepo linatembea.
Jesus says to them, no, don't worry, it's me.
Yesu anaambia hapana, msijali, ni mimi.
Listen to Peter. Listen to Peter.
Msikize Peter, msikize Petro.
Peter says this.
Petro anasema hivi, kama ni wewe, kama ni wewe, kama ni wewe,
If it's you, if it's you, if it's you, give an order that I come to walk, I come to you.
toa amri au maelekezo, mimi nitoke natembea.
This is a risk of a man of God, a man of faith.
Hii ni hatua ya hatari ya mtu wa imani.
Faith, it's actually walking on the word of God.
Imani kimsingi kutembea ni kimsingi kutembea juu ya neno la Mungu.
Faith, it's walking on the orders of God.
Imani ni kutembea katika maelekezo ya Mungu.
Peter never saw anybody else walking on the water.
Petro hakuwahi kumwona mtu anatembea juu ya maji.
But he says, because you do it, and if you tell me to do that, I'm going to do that.
Lakini alisema kwa sababu wewe unafanya hivyo, na ukiniambia nifanye hivyo, nitafanya hivyo.
And Jesus says, come.
Na Yesu anamwambia njoo.
Jesus says, come.
Anamwambia njoo.
The word of God comes like an instruction in your life.
Neno la Mungu linakuja kama maelekezo juu ya maisha yako.
It's either you believe it or you don't believe it.
Ni uiamini au usiamini.
You believe it, you see the result.
Uiamini unaona matokeo.
Don't believe it, you remain mourning and crying where you are.
Hutoiamini utaendelea kulia na kubaki hapo ulipo.
Spiritual life, it's not for sissies, for weak people.
Maisha ya kiroho sio ya watu dhaifu.
You need some boldness.
Unahitaji ujasiri.
John the Baptist says, since Jesus came, the kingdom of God is forced, and it's violent people who belong to that, who possess it.
Yohana Mbatizaji anasema tangu Yesu amekuja, ufalme wa Mungu unatekwa. Unatekwa na wenye nguvu. Wanaomiliki ni ufalme wa wenye nguvu.
Violence will ask you sometimes to do things that are going like madness to your head.
Itakuwa na nguvu kutoka kufanya vitu kama kichaa wakati mwingine.
And Peter put his leg and started to walk.
Na Petro anaweka mguu wake, anaanza kutembea.
And because God spoke, when God says come, even water responds to the orders of God.
Na kwa sababu Mungu ameongea, Mungu anaposema njoo, hata maji yanaitikia maelekezo ya Mungu.
When he says come, water arranges itself.
Anaposema njoo, maji yanajipanga yenyewe.
I don't know if it becomes ice, but it just knows that it cannot swallow Peter because Jesus has come.
Na sijui kama anageuka kuwa barafu, kwa sababu lakini najua tu haiwezi kummeza Peter kwa sababu Yesu amesema.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. This is faith.
Hallelujah. Hii ni imani.
Peter works the whole night.
Petro anafanya kazi usiku kucha, hakupata chakula, hapati samaki,
He never got food, no fish, not even a single ndakala.
hata sio samaki mmoja mdogo,
Ataka ndakala, akupata taka ndakala.
not even a single ndakala.
And it's morning.
Na ni asubuhi, anataka kuondoka,
He wanna leave. No food. Now, he works night shift.
hakuna chakula, anafanya kazi usiku, inabidi arudi nyumbani, arudishe chakula nyumbani.
He has to go home and bring food at home. When he arrives home, and you tell your wife, hakuna kitu.
Anaporudi nyumbani, anaambia wife, no, there's nothing there.
I came, look, it's empty.
Angalia mfuko wangu ni mtupu.
Nothing. And your wife says, you went the whole night to work.
Na mke wako anasema umeenda usiku kucha.
You know how you are, ladies.
Mnajifahamu jinsi mlivyo wanawake.
This is WWK week.
Hii ni wiki ya WWK.
You know you ladies.
Mnajifahamu wanawake.
Even if you trust God, but you look at our pockets.
Hata kama unamwamini Mungu, mnaangalia mifuko yetu.
Even when you trust God, you look at your man.
Hata pale unapomwamini Mungu, unamwangalia mwanaume wako.
No, it's fine, it's okay.
Ah, sawa, ni sawa, haina shida.
Now Peter will come home to say, Madam, baby, honey, I didn't get anything today.
Sasa Petro atarudi nyumbani, anasema madam, mama, baby, sijapata chochote leo.
Ah, Baba.
Dad,
Bya kweli ulienda kazini?
did you really go to your work?
Or you went somewhere else?
Au umeenda sehemu nyingine?
Peter was washing the nets.
Petro anaosha nyavu.
Washing the nets.
Anaosha nyavu kwa sababu kuvua samaki kumekwisha.
Because the fishing is done. The night is with nothing until Jesus comes.
Usiku ni bila kitu mpaka Yesu anapokuja.
When Jesus comes, even if you never had anything, there is hope for you to have something.
Yesu anapokuja, hata kama hujai kusikia chochote, kuna tumaini la wewe kupata kitu.
You see the problem? Jesus brings hope.
Unajua Yesu analeta tumaini.
That's what the Bible says.
Ndio maana Biblia inasema
There is hope for everybody who is alive.
kuna tumaini kwa kila aliye hai, kwa sababu hata
Because even a An alive dog is more important than a dead lion.
Mbwa aliye hai ni wa muhimu kuliko mtu aliyekufa, kuliko simba aliyekufa.
Because when you are alive, you can still get something.
Unapokuwa hai unaweza kupata kitu.
There is hope when Jesus comes.
Kuna tumaini Yesu anapokuja.
What is the problem now?
Tatizo ni nini sasa?
Jesus came in Jerusalem, but it's not everybody who was sick who was healed.
Yesu alikuja Yerusalemu, lakini sio kila aliyeumwa aliponywa.
It asks you to have some faith for you to get it.
Inakutaka wewe kuwa na imani we.
When Jesus comes, there is hope.
Yesu anapokuja ipo tumaini.
But you have to add in the hope what we call now faith.
Inabidi uongeze tumaini sasa pamoja na hilo neno imani, uhakika ya vitu unavyovitarajia.
Assurance of the things you hope for. And Jesus said, now Peter, throw the net
Sasa Yesu anasema, anaambia Petro, rusha nyavu hiyo upande wa kuume.
on the right side. Peter could have said, last night we did the same.
Petro angesema, jana tulifanya hivyo hivyo,
We did exactly where you are there.
tulifanya vile vile ulipotuambia, hatukupata kitu.
We didn't get anything. But Peter says this, we have worked the whole night.
Lakini Petro anasema,
We never got anything.
tumefanya kazi usiku kucha, hatukupata kitu, lakini kwa neno lako, lakini kwa neno lako.
But at your word. But at your word. Let me give you a secret.
Ngoja nikupe siri hiyo ya lakini.
A but, when you put but, you come to destroy whatever statement was said before.
Ufanye unapoweka neno lakini unakuja kuvunja neno lolote ambalo umeisema kabla ya hiyo neno.
That's why you should never use the word of God and put but.
Ndio maana usije ukatumia neno la Mungu na kuweka lakini, kwa alafu kuweka katika uhalisia wako.
To put your reality. You use the reality, you put but to bring the truth, to destroy the reality.
Unatumia uhalisia wako alafu unaweka lakini kuleta kweli kwa ambayo itavunja ukweli.
He says, I worked the whole night, but at your word, I'm going to throw the net.
Umesema nifanye kazi usiku kucha, lakini kwa neno lako ninaenda kushusha nyavu.
I'm speaking to somebody.
Ninaongea na mtu hapa.
You have tried the whole beginning of the year. You have done it, it didn't work.
Umejaribu usiku kucha, umefanya haijafanya kazi.
Tonight I come to tell you, the word of God is here.
Leo hii usiku nakuja kuambia neno la Mungu liko hapa.
You can try again, because the order of God is to do you something good.
Unaweza ukajaribu tena, kwa sababu utaratibu wa Mungu ni kufanya jambo jema.
Now listen to me.
Sasa nisikilize.
Peter believed God, believed Jesus, but he didn't believe completely.
Petro alimwamini Mungu, alimwamini Yesu, lakini hakuamini kikamilifu.
Pastor, why?
Niulize kwa nini?
Why do you say that?
Kwa nini nasema hivyo?
Read your Bible.
Soma Biblia yako.
Jesus said, throw your nets.
Yesu anasema tupa nyavu zenu, nyavu zenu,
Your nets. Many nets.
nyavu nyingi.
But the Bible says, Peter threw his net.
Lakini Biblia inasema, lakini Petro alitupa nyavu yake.
He should have called his friend to say, the master says, let's put our nets here.
Ilibidi awaite marafiki zake aseme, mkuu amesema tuweke nyavu zetu.
What happened?
Nini kilichotokea?
The Bible says the net was too full that it started to break because the fishing was too much.
Biblia inasema nyavu ilikuwa imejaa sana kiasi kwamba ikaanza kuchanika, kwa sababu samaki walikuwa wengi.
The whole night, they've never got any ndakala.
Usiku kucha hakuwahi kupata hata dagaa, lakini asubuhi nyavu moja wanapata kila kitu.
But in the morning, one net, they get everything. Oh, I'm telling you, God is here for a catching up time.
Na nakwambia Mungu yuko hapa kwa ajili ya muda wa kukamata ambacho ukipata jana, ukupata wiki iliyopita yote, kupata mwezi wote uliopita, leo usiku Mungu anaweza kwa neno moja kutoa utapokea kila kitu.
Whatever you didn't get yesterday, you didn't get the whole last week, you didn't get the whole last month. Tonight, God is able, by one word given, that you receive everything. If you agree with me, you say amen and you get it.
Kama unakubaliana na mimi, sema amina na unapata.
You say amen and you get it.
Sema amina na unapata.
Your amen didn't come to my pulpit. I didn't hear you saying amen.
Amina yako kuja kwenye madhabahu.
I said you say amen, you get it.
Sijakusikia kusema amina. Sema amina na upate.
I don't get your amen.
Mimi siipati amina yako.
You say amen and you get it.
Sema amina na upate.
Your amen is so marasmic,
Amina yako ni ndogo sana.
malnourished. I need an obese amen.
Ina adabu sana. Nataka ile yenye fujo.
You say amen, you get it.
Nataka amina na unapata.
Hallelujah.
Hallelujah.
Listen to me. The Bible says everything execute the order of the Creator.
Nisikilize. Biblia inasema kila kitu kinatenda kazi kwa mpango. Pardon?
Every creation executes the order of his creator.
Kila uumbaji unatenda kazi kulingana na maagizo ya muumbaji mwenyewe.
Now when Jesus says, throw your net on the right side, the same one as he told Peter, walk on water.
Kwa hiyo Yesu anasema tupa nyavu upande wa kuume. Kama ile ninalomwambia Petro, tembea juu ya maji.
Water heard.
Maneno yakasikia, maji yakasikia.
When he says throw the net on the right side, all the fishes heard that the master says, go on the right side.
Aliposema tupa nyavu upande wa kuume, samaki wote walisikia. Kwamba mkuu amesema nenda upande wa kuume.
Now all the kind of the fishes
Kila aina ya samaki
went to their section head.
wakaenda eneo lao.
The head of section went to call their people.
Wakaenda kwa mkuu wa kitengo. Wakaenda kumwambia mtu wa sehemu yao, watu wa sehemu zao.
The chief ya Bamikeke anenda ambia Bamikeke, Mikeke, Mikebuka, Mikebuka kuya. Jesus has said the right side.
Mkuu wa magebuka amesema twende upande wa kuume. Kaenda kumwambia magebuka wenzake wote.
What other fish do you know?
Sangara.
Mkuu wa Masangara.
Head section of Sangara goes.
Mkuu wa Masangara.
Call all the Sangaras.
Waite Masangara wote.
Sangara come. Jesus says, right side.
Sangara njoeni. Yesu amesema kuume.
Mema taba ndakala.
Hata madagaa.
Nabo wanaita ndakala mukuye.
Madagaa mje.
Naye kiloko naye minene mukuye nyibote.
Wembamba wanene njoeni upande huu.
This side. Because God has spoken.
Kwa sababu Mungu amesema anapozungumza kila mmoja anasikia.
When he speaks, everybody listen. Everybody listen.
Kila mmoja anasikia.
Somebody tells me, I don't have money.
Mtu mmoja ananiambia sina fedha.
God can speak to money and money comes to you.
Mungu anaweza kuzungumza na fedha na fedha ikaja kwako.
Why don't you believe me?
Kwa nini usiniamini?
I said he's able to speak to money.
Mimi nasema anaweza kuzungumza na pesa.
Pastor, where did you get that doctrine?
Unapata mchungaji, upata wapi hiyo?
Jesus had to pay the tax.
Yesu aliambiwa alipe kodi.
He didn't have money. He looks at the treasurer.
Alikuwa hana hela.
Judas said there's no money.
Anaangalia yule, anamwangalia yule mhasibu hana hela.
He says, Peter, come.
Anasema Peter njoo.
Peter again. Man of faith.
Petro akaenda, mtu wa imani.
Go to the lake. Go and fish.
Nenda bahari kwenye ziwa, kavue samaki.
When you fish, the first fish you're going to get, open it.
Unapovua samaki, samaki wa kwanza fungua, utakuwa na pesa humo.
There will be money. And there was enough money to pay tax.
Na kwa kuna hela ya kutosha kulipa kodi.
If God can put money in the mouth of the fish, why can't God send money to you?
Kama Mungu anaweza kuweka hela kwenye mdomo wa samaki, kwa nini Mungu asitume pesa kwako?
Unless you don't believe God can do it.
Labda kama huamini, Mungu anaweza akafanya.
I have seen it, not once, twice, in my house, newly married.
Mimi nimeona, sio mara moja, mara mbili katika nyumba yangu nikiwa nimeoa mwanzoni kabisa mwa ndoa.
I was still a student, I told you.
Nilikuwa bado mwanafunzi, nilikwambia.
Now my wife is in, we are in the house after our honeymoon that was paid for us.
Tuko ndani ya nyumba baada ya honeymoon yetu ambayo ililipiwa, ambayo tulilipiwa, mnafahamu.
We came back home.
Tukarudi nyumbani.
The concrete is done.
Wameshaweka sakafu na plaster imeshawekwa.
The plaster is done. But there is no paint.
Lakini hamna rangi imepakwa.
And the roof, it was very hot.
Na dari
There is no this.
ilikuwa ni joto sana.
Yeah. Yeah, people, but it's fine.
Mabati. Lakini ni sawa.
We are married.
Tumeoana.
We enjoy each other. We are happy.
Tulifurahiana. Tunayo furaha.
After a month, remember I told you we had a 50 kgs of rice as a gift given by the church, plus 5 liter of rice.
Baada ya mwezi. Nawaambia tulikuwa tuna kilo 50 za wali, za mchele. Tumepewa zawadi na kanisa. Na kidumu cha lita 5 cha mafuta.
Rice, yeah, and oil.
Na mafuta.
A bit of money, you buy a bit of Chinese, maragi kiloko, wali na maragi munakula.
Na pesa kidogo. Unanunua kidogo Chinese, a little bit of beans, rice and beans you eat.
If there's no meat, it's fine, it's okay.
Kama hauna nyama ni sawa.
Wali na maragi, a bit of Chinese, it's fine.
Rice and beans,
Maisha.
life goes on.
Hey, hey, don't worry too much in life.
Usiteseke sana, usiwaze sana kwenye maisha.
If you're still eating just ndakala, eat ndakala.
Kama unakula dagaa tu, kula dagaa.
Days will come, you're going to eat steak.
Siku itakuja utakula nyama.
It's fine.
Ni sawa.
It's okay.
Ni sawa.
It's life.
Ni maisha.
You have to know that you start down, but you'll never die down.
Inabidi ufahamu kwamba unaanza chini na hautokufa chini, utaenda juu.
You shall go higher. Because God does.
Kwa sababu Mungu anachofanya kutoka kwenda utukufu, kwenda utukufu, kwenda utukufu, kwenda utukufu, kwenda utukufu.
From one glory to another glory, to another glory, to another glory, to another glory. Our lives are lives between glories.
Maisha yetu yako katika utukufu.
We ate rice.
Tulikula wali, rice.
Wali. Sometimes there's no food.
Muda mwingine hamna chakula, hakuna nyama, unaweka wali and oil na nyanya kidogo and salt,
There's no other meat. You just put rice, mafuta, a bit of tomato, chumvi or salt, and you eat rice.
na unakula wali.
Sometimes you get it with a bit of sugar.
Muda mwingine unaweka na kidogo na sukari, kama kuna maziwa unakula.
If there's a bit of milk, you eat with milk. It's rice morning, rice afternoon, rice in evening.
Ni wali mchana, asubuhi na jioni.
Hakuna ugali.
There is no ugali.
Ndizi itatoka wapi?
Where will it come from?
You can't get it.
Huwezi kupata.
But it's okay.
Lakini ni sawa.
We got married.
Tulioana.
We knew. And when she came, she knew.
Tulifahamu. Na alipokuja alifahamu.
She signed herself. I'm going to get married to this student.
Aliingia mkataba, naenda kuolewa na huyu mwanafunzi.
And this was a faith. This was a faith.
Ili kwa imani, baada ya mwezi tayari ana ujauzito.
After a month, she's already pregnant. Now she starts spitting out.
Anaanza kutema.
Now the taste has changed.
Hey, sasa ladha imebadilika.
You see, as we are people, we go fast. We don't wait.
Sisi ni watu ambao tunaenda haraka, tuchelewi.
After a month, pregnant.
Baada ya mwezi ana mimba.
When our baby is born, after 2 months, another pregnancy.
Baada ya mtoto kuzaliwa, baada ya miezi miwili mimba nyingine.
Yeah. When you are married, you don't have any other leisure to do. You are only at home.
Ukiwa umeoa,
Your wife's going to be pregnant, pregnant, pregnant.
kama umeoa hauna starehe nyingine, mke wako atakuwa na mimba na mimba na mimba.
It's fine. And that was me. I'm talking to you about my life.
Nawaambia kuhusu maisha yangu.
Now, people of God, she's watching us.
Sasa watu wa Mungu,
She's watching us. She knows she's watching us.
anatuangalia, yuko mtandaoni anatuangalia.
It's fine. Can you clap your hand for my wife?
Hebu mpigeni makofi mke wangu.
Watching us. She gave me 2 babies in 1 year.
Alinipa watoto wawili ndani ya mwaka mmoja.
You can't imagine that.
Unaweza kutafakari hilo.
Our baby, our firstborn, she's 11, he is still 11 months.
Mtoto wetu wa kwanza na miezi 11.
She delivered another baby.
Akajifungua mtoto mwingine.
Before even the first anniversary of the first one, mukuna baby mwingine.
Kabla hata sherehe ya yule wa kwanza tayari tuna mwingine.
Now I'm still a student.
Sasa mimi bado ni mwanafunzi.
Now I have to prepare to study at night.
Sasa naanza kujiandaa kusoma usiku.
Now you think, if the two babies now wake up at night, you will sing for here, sing there, sing there.
Kama watoto wawili wakiamka usiku, utamwimbia huyu, utamwimbia yule.
But God did us a good, hey God, Mungu mzuri sana.
God is so good.
Our children were never waking up at night.
Watoto wetu walikuwa hawaamki usiku.
They know that this father doesn't have anything. Let him sleep the whole night.
Wanajua huyu baba hana kitu.
I was sleeping the whole night with two babies in the house.
Mwache alale usiku kucha. Nilikuwa nalala usiku kucha watoto wawili kichwani.
You with one baby, you don't sleep.
Usiku.
Me with two babies the whole night.
Wewe na mtoto mmoja ulali. Mimi na watoto wawili usiku kucha.
Usingizi.
Sleep.
Hey, but the problem that I had, it was to buy milk.
Sasa tatizo nilikuwa nalo ilikuwa kununua maziwa.
Two babies with milk.
Watoto wawili na maziwa.
Tin of milk. These children, Pastor, they were drinking milk.
Kopo la maziwa. Watoto wanakunywa maziwa.
After 2-3 days, my wife said, when she's putting milk, she even take the tin.
Anapoweka maziwa mke wangu anachukua chai.
Dot, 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 for you to hear that it's finishing.
Anagonga. Anagonga chini ili usikie kwamba maziwa yameisha.
She doesn't say. She said, dot, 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 she's taking.
Asemi, anagonga, anakombeleza.
Now you're sitting there, say, another $5 US again for one box, another two.
Sasa unakaa pale $5 kwa ajili ya makopo mawili.
Aye!
Tena ilibidi iwe 10.
But we enjoy it.
Lakini tulifurahia.
It's not in the past.
Hiyo sasa ni wakati uliopita.
They can come even 1,000, they're going to get milk in my house. I don't have any problem.
Wanaweza wakaja hata 1000 saa hizi wakapata maziwa ndani ya maisha yangu.
Milk will be there. Milk will be there because God has blessed me.
Maziwa yatakuwepo kwa sababu Mungu amenibariki.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ah, people.
Watu wa Mungu.
Now the poor, the woman, my wife, she says she won't eat rice.
Sasa mke wangu akasema hali tena wali.
Wali na mafuta, Mr. Cool.
Rice and oil, no, I won't eat that.
When I try to eat, I feel like nausea.
Napojisikia kula nijisikia kichefuchefu.
Like I want to vomit.
Anataka kutapika.
You must buy something else.
Lazima ununue kitu kingine.
There's something less what?
Kitu kingine kipi?
She says she anapenda kuku.
She wants chicken.
Not the wings of kuku, but kuku.
Not the, sio mabawa, ni kuku.
Wings is a little cheap, cheap. I can get two wings somewhere.
Angalau sasa mabawa ni bei rahisi.
Kuku.
Chicken.
People of God. Ah!
Watu nampenda Mungu.
Mungu, bless Mungu.
God.
Hey! We went to sleep at night.
Tulienda kulala usiku.
In the morning we woke up.
Asubuhi tukaamka.
I'm getting ready to go to study because I'm writing exam.
Najiandaa kwenda kusoma, naandika mtihani hapo.
She completed the exam already. Me, I was still writing.
Alimaliza mtihani wake, mimi bado naandika.
She was in fifth year LLB law, and I was in fifth year in medical school.
Alikuwa mwaka wa 5 sheria, na mimi nilikuwa mwaka wa 5 shule ya udaktari.
Me, I'm still writing exams.
Alikuwa anafanya mtihani.
She's writing an article, but now she's pregnant.
Anaandika sasa, anaandika mtihani na ana ujauzito na hamna chakula.
Now she's hungry. Now there's no food.
Ana ujauzito na hamna chakula.
In the morning, I wake up when I want to go out.
Asubuhi nimeamka nataka nitoke.
She says, hey, honey, you're leaving.
Anasema
You didn't leave money.
unataka kuondoka na hujaacha hela.
But yesterday night I told you, hakuna.
Lakini jana nilikwambia we don't have.
We prayed together.
Tukaomba pamoja.
We never had somebody coming in this house. Where does the money come for the night?
Hatujai kusikia mtu akija nyumba mtu akija. Hiyo pesa imetoka wapi usiku kucha?
Let me go and study first. I'm coming back.
Niache mimi nikasome kwanza, ninarudi.
I left at home. I went to study.
Nikamwacha nyumbani. Nikaenda kusoma.
8 o'clock in the morning.
Saa 2 asubuhi.
12 o'clock.
Saa 6 nikarudi nyumbani kwa ajili ya chakula cha mchana.
I come back home for lunch. Urudi nyumba juu ya lunch. You didn't leave anything at home.
You came to eat lunch and you never, haujaacha kitu chochote hapa.
I come at home.
Narudi nyumbani.
How do you call it? In the kitchen.
Jikoni hamna kitu.
There's nothing. She didn't cook.
Hakupika.
Because she doesn't want to cook wali. Ni wali na mafuta.
Hawataki kupika, it's only rice and oil.
I said, baby, nothing to eat now.
Nikasema hamna chakula sasa.
Say, no, I was waiting for you to bring the kuku.
Alikuwa anasema nakusubiria ulete kuku.
I'm going to wali na mafuta sitapika.
I won't cook rice and oil again.
Immediately I hear the Holy Spirit saying to me,
Nikamsikia Roho Bwana ananiambia, mwanaume ataishi sio kwa mkate tu bali kwa neno la Mungu.
man shall live not only from bread, but from the word of God. Ah! I said, babe, let's read the word.
Nikasema
Mtu akulomba sema iko na njala, anapenda kuku. I said, let's read the word of God.
if someone is hungry wants chicken and said let's read the word of God.
I took the Bible.
Tusome neno la Mungu. Nikachukua Biblia.
We were meditating the Bible from Genesis up there together.
Tulikuwa tunaitafakari Biblia kuanzia mwanzo na mpaka mwishoni pamoja.
In the morning, her and me, we read Exodus chapter 24.
Asubuhi yeye na mimi tulisoma Kutoka 24.
Exodus 24.
Kutoka 24.
Now it's 12 o'clock.
Sasa ni mchana.
The Holy Spirit says men will live off Word of God.
Roho Bwana anasema watu wataishi kwa neno la Mungu.
I obey the Holy Spirit.
Nikamtii Roho Mtakatifu.
I said, let me go and read the word of God for you.
Acha nikasome neno la Mungu kwa ajili yako.
I take the Bible. I open it at the same page, Exodus 24, to read Exodus 25.
Nikachukua Biblia, nikaifungua katika ukurasa ule ule, Kutoka 24 kwenda 25,
I find a note of $5 US. Ya mupya.
nakuta hela $5 mpya mpya.
Ya mupya. It was enough for me to go to buy kuku.
Ilikuwa inanitosha kwenda kununua chicken.
We bought kuku that we ate for 4 days.
Tukapata kuku ambao tulikula siku 4.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. She wanted kuku.
Hallelujah. Alitaka kuku, tukaomba kwa kuku asubuhi saa 6 mchana, tukakuta new hela ndani ya nyumba yetu na kuku ikaja.
We prayed for kuku in the morning. And at 12 o'clock, we got money in our house. And kuku came. People of God, I have seen things with God.
Watu wa Mungu, nimeona vitu na Mungu.
Prayer is powerful.
Maombi yana nguvu.
Prayer is powerful.
Maombi yana nguvu.
I don't tell you to go to open your Bible if you find. If you find it's your problem, I don't tell you.
Sikwambii ufungue Biblia yako uende kukuta hela.
But it happened to us twice, not once, twice.
Ukiikuta ni tatizo lako. Imetokea kwetu mara mbili, sio mara moja.
Power is in prayer.
Nguvu iko ndani ya maombi.
And an ordinary man can be an extraordinary man.
Mtu wa kawaida anaweza akawa mtu asio wa kawaida, akawa mtu wa ajabu.
With $0 in the morning, $5 US appears in home later.
Na $0 mwishoni, $5 inatokea nyumbani baadaye, kwa sababu maombi yana nguvu.
Because prayer is powerful. Oh, tell your neighbor, prayer is powerful.
Maombi yana nguvu, mpendwa.
Prayer is powerful.
Mwambie jirani yako maombi yana nguvu.
Are you still ready to listen to more?
Uko tayari kusikia zaidi?
We said number one, prayer can change situations.
Tukasema la kwanza, maombi yanaweza kubadilisha hali.
Number two, prayer stops confusion and marks difference in somebody's life.
La pili, maombi yanazuia kuvurugana, yanaweka alama ya tofauti ndani ya maisha ya mtu.
Number three now, Luke chapter 3,
La tatu sasa, Luka sura ya 3 21 mpaka 22.
21 to 22. Brother Lusajo can read.
Luka sura ya 3 mstari wa 21 nitasoma.
Chapter 3, 21 to 22.
Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua, sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe.
Yes. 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 Hallelujah. The Bible says, and as he was praying,
Hallelujah. Biblia inasema akiwa anaomba mbingu zikafunguka.
heaven was opened. Point number 3, prayer opens heaven.
La tatu, maombi yanafungua mbingu.
Prayer opens heaven.
Maombi yanafungua mbingu.
Prayer opens heaven.
Maombi yanafungua mbingu.
Who is in heaven?
Ni nani aliye mbinguni?
God is in heaven.
Mungu yuko mbinguni.
Angels are in heaven.
Malaika mbinguni.
God is in heaven.
Mungu yupo mbinguni.
The Bible says John the Baptist was used to baptize people at the Jordan River.
Biblia inasema Yohana Mbatizaji alitumiwa kubatiza watu katika mto Yordani.
Every day, people were coming.
Kila siku watu wakienda, lakini siku moja mtu mmoja tofauti akaja.
But one day, somebody else comes. It's different from other people.
Tofauti na watu wengine.
Yes, it's his cousin brother.
Ndiyo ni
His cousin brother to John the Baptist.
binamu yake Yesu.
When he arrives, John the Baptist had the revelation about Jesus because he was sent to prepare the coming of Jesus.
Lakini alipofika pale, Yohana akawa na ufunuo kwa habari ya Yesu, kwa sababu alitumwa kuandaa ujio wa Yesu.
He said to Jesus, I can't baptize you.
Akasema kwa Yesu, mimi siwezi kukubatiza wewe, wewe ndio wakunibatiza mimi.
You are the one who should baptize me. Jesus said to him, do as God wanted to be done, so that the word of God be fulfilled.
Yesu akamwambia, fanya ambavyo Mungu anataka ufanye hivyo, ili niweze kutimiza sheria yote.
Jesus went to the water of baptism.
Akaenda kubatizwa Yesu, akabatizwa, akatoka juu.
He is baptized. When he comes out, the Bible says he prayed.
Biblia inasema akaomba, akainua mikono yake juu, akamshukuru Mungu, kwa sababu ndio ulikuwa ni mwanzo wa huduma yake.
He raised his hand up to thank God because it was the beginning of his ministry. He raised his hand.
Akanyosha mikono yake alipoomba, Biblia inasema mbingu ikafunguka, mbingu ikafunguka.
When he prayed, the Bible says, heaven get open. Heaven get open. And heaven sent the Holy Spirit.
Na mbingu ilipofunguka ikamtuma Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit came on Jesus.
Roho Mtakatifu anasema akaja juu ya Yesu.
And that's not all.
Na sio hivyo tu, Baba mbinguni akazungumza akasema, wewe ndiwe mwanangu mpendwa, wewe ndiwe mwanangu mpendwa
The Father in heaven spoke. And he said, you are my beloved son. You are my beloved son, and with whom I am well pleased.
ambaye ninapendezwa naye.
Listen to me.
Nisikilize, kama wewe ni mwana wa Mungu na unaomba moja kwa moja kwa Mungu kama baba, Baba anasikiza maombi yako.
If you are a son of God and you pray, and you pray directly to God as a father, the Father listens to your prayer. And when he listens to your prayer, he's ready not to send angels, but to come himself as the Holy Spirit unto you.
Anaposikia maombi yako yuko tayari kutuma malaika, anakuja mwenyewe kama Roho Mtakatifu juu yako, kwa sababu mbingu zimefunguliwa ili Roho Mtakatifu aje juu yako.
Because the heaven will be open for the Holy Spirit coming to you. When the Holy Spirit comes, something happens.
Roho wa Bwana anapokuja kitu kinatokea.
Hallelujah.
Hallelujah.
God speaks.
Mungu anazungumza.
God speaks.
Mungu anazungumza.
Either he speaks to you or he speaks about you.
Anazungumza na wewe au anazungumza habari yako.
A man of prayer who is a son of God prays to God, and God opens heaven for him to come down.
Mtu wa maombi ambaye ni mwana wa Mungu anaomba kwa Mungu na Mungu anafungua mbingu kwa ajili ya yeye kuja.
He opens heaven. When he opens, that means he gives access for you to get whatever heaven has in store for you.
Anafungua mbingu. Anapofungua anamaanisha anatoa kibali wewe kupata chochote ambacho mbingu imetunza kwa ajili yako.
I repeat, when he opens heaven, he gives you access to whatever heaven has in store for you.
Ninarudia, anapofungua mbingu anakupa kibali kwa chochote ambacho mbingu inayo kwa ajili yako.
Oh, hallelujah.
Oh, hallelujah.
I don't know what you're looking for.
Sijui unatafuta nini, labda huna sasa, lakini kipo mbinguni.
Maybe you don't have it now, but it is in heaven. Pray, heaven shall be opened, and you're going to receive it by the Holy Spirit.
Maomba, mbingu zitafunguka na utakipokea kwa Roho Mtakatifu.
The Father himself will speak to you.
Baba mwenyewe atazungumza na wewe.
Hallelujah.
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 Now, it was not only once.
Sasa haikuwa mara moja.
One day, Peter was praying.
Siku moja Petro akiwa naomba,
He was in Joppa. In Joppa, the town called Joppa.
alikuwa katika mji wa
Yeah, Joppa.
Jopa.
Peter is praying in Acts chapter 10.
Petro anaomba katika Matendo ya Mitume sura ya 10.
The Bible says he went to the housetop
Akaenda juu ya ghorofani kuomba.
to pray. But when he went to pray, he was hungry.
Alipoenda kuomba akawa na njaa, ana njaa, ana njaa.
He was hungry. He was hungry. The Bible says he was hungry and he wanted to eat.
Biblia inasema alikuwa na njaa na anataka kula.
Acts chapter 10, verse 9 to 15. He was hungry and he wanted to pray, to eat.
10, Matendo sura ya 10 mstari wa 9. Alikuwa na njaa na akataka kula.
But he's praying.
Lakini naomba nisikilize.
Listen to me. When you pray and you have a need, you address your prayer to heaven.
Unapoomba na unahitaji, hebu peleka maombi yako mbinguni.
The Father in heaven is able to open heaven for you.
Baba wa mbinguni anaweza kufungua mbingu kwa ajili yako.
What happened?
Nini kilichotokea?
Peter had a vision.
Petro akapata maono.
What vision Peter had?
Maono gani Yesu Petro alipata?
All the meat of the earth.
Nyama zote za duniani.
See, people like us, me sitting, standing here.
Unajua watu kama sisi. Mimi nimesimama hapa.
I'm a lion.
Mimi ni simba.
I like meat.
Napenda nyama.
I like meat. I can eat meat now, afternoon, in evening.
Napenda nyama. Naweza kula nyama saizi, mchana na usiku.
Because I ate a lot of wali na mafuta. You know, wali na mafuta, wali na mafuta, wali na mafuta.
Because I ate a lot of rice and oil. Rice and oil, rice and oil.
I replaced it by meat, meat, meat.
Saizi nimerudisha na nyama, nyama, nyama.
Mbuzi busubuhi, mbuzi Katolika midi, and ngombe magharibi. The other day, chicken in the morning.
Mbuzi asubuhi, kitimoto mchana na ng'ombe.
You see, now Peter saw all the nyama that exist on the earth coming from heaven.
Kuku asubuhi siku nyingine. Sasa Petro aliona nyama zote. Anaona zilizo duniani zinashuka kutoka mbinguni.
And God told him, go, kill and eat.
Na Mungu akamwambia, nenda kauwe na ule.
Kill and eat.
Chinja na ule.
Peter looks.
Petro anaangalia.
He said, oh, among them, there are some of them that are unclean.
Anasema nazifahamu. Kuna wengine ambazo ni najisi hapo.
God says, don't call unclean what I've called already pure.
Mungu anasema usiviite najisi ambavyo mimi nimevitakasa.
He spoke to Peter, and immediately the vision finished.
Mungu akaongea na Petro na maono yakaisha.
Peter came down. What am I saying here?
Petro akashuka. Nini ninachokisema hapa?
He was praying without asking food, but he was hungry, and heaven opened to give him what he needed.
Alikuwa anaomba bila kuomba chakula, lakini alikuwa na njaa. Lakini mbingu ikafunguka kumpa anachohitaji.
Listen to me.
Nisikilize, mbingu itakuwa na majibu kwa ajili yako ya kiungu kwa vitu ambavyo umeviomba na hata vile ambavyo hujaomba.
Heaven will always have an answer for you. Supernaturally, for things that you have asked, or even things that you didn't ask. But when you spend time in the presence of God, while you pray, God sorts out your problem.
Lakini unapotumia muda katika uwepo wa Mungu, unapoomba, Mungu anashughulika na matatizo yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
I always tell God, when I go to your house, I'm sorting things in your house.
Namwambiaga Mungu, napoenda nyumbani kwako, natafuta vitu katika nyumba yako.
You taking care of my house.
Wewe unatunza nyumba yangu.
You taking care of my house.
Wewe unatunza nyumba yangu.
Because I'm going to your house, you take care of things in your house, you take care of my house.
Kwa sababu naenda katika nyumba yako kushughulika na mambo ya nyumba yako. Wewe utashughulika na nyumba yangu.
Heaven opens to prayer of whom?
Mbingu inafunguka kwenye maombi ya nani?
Number one, Jesus, a son.
Ya kwanza Yesu mwana.
Number two, Peter, a disciple.
Namba 2 Petro na mwanafunzi.
Write it down.
Andika.
If you are a son and you become a disciple, your prayers, heaven will be open for you.
Kama wewe ni mwana na unakuwa mwanafunzi, maombi yako mbingu zitafunguka kwa ajili yako.
A disciple is a son of God who have decided to become a follower.
Mwanafunzi ni mwana wa Mungu ambaye ameamua kuwa mfuasi, ambaye ameamua kuwa mfuasi, mfuasi.
A follower. A follower. People says, imitate me as I imitate Jesus Christ.
Watu wanasema nitafakari mimi ninapomtafakari Yesu Kristo.
And in this church, another important thing I want to say, you cannot be in this church and you are not a disciple of your pastor.
Na katika kanisa, jambo lingine muhimu nataka kusema, huwezi kuwa katika kanisa hili na wewe sio mfuasi wa mchungaji wako.
A disciple is a follower.
Mwanafunzi ni mfuasi.
You don't see Jesus.
Humuoni Yesu.
You don't see Jesus, but you see your pastor.
Humuoni Yesu, unamwona mchungaji wako.
Your pastor is your discipler, and you are a disciple.
Mchungaji wako ndio mkufunzi wako na wewe ndio mfuasi wake.
And God has sent us to go and make not church goers, but make you disciples.
Na Yesu ametutuma tukwenda Kuwafanya watu sio waenda kanisani, kuwafanya kuwa wanafunzi.
Disciples are those who sit to listen to the teachings of the master.
Wanafunzi ni wale wanaokaa wanamsikiza mafundisho ya mwalimu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Say amen with me.
Sema amina na mimi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Say amen. If you're a child of God, become a disciple.
Sema amina. Kama wewe ni mwana wa Mungu, umekuwa mfuasi, umekuwa mwanafunzi,
When you're a disciple, you have the criteria together for your prayers to open heaven.
unazo sifa za pamoja kwa maombi yako kufungua mbingu.
Only children and disciples get the heaven open.
Ni wana na wanafunzi ambao wanaomba na mbingu zinafunguka.
Ask your neighbor, are you a disciple?
Muulize jirani yako, wewe ni mwanafunzi?
Are you a disciple?
Wewe ni mwanafunzi?
Are you a disciple?
Wewe ni mwanafunzi?
Are you a disciple?
Je, wewe ni mwanafunzi?
A disciple listens to the master.
Mwanafunzi
A disciple,
ni baraka kwa mwalimu. Anamsikiza mwalimu.
yes. You come to church with your Bible, with your block note, because the master want to teach you.
Unakuja kanisani na Biblia yako na sehemu yako ya kuandika, sababu mwalimu anataka kukufundisha, na unaandika anapokufundisha, na baada ya hapo unaenda nyumbani unavisoma
And you write down the things they teach you. Then one after that, you go home, you reread them so that you apply them in your life.
ili uweze kuyatumia katika maisha yako.
There is no church that will grow and increase without disciple-making movement.
Hakuna kanisa litakalokuwa na kuongezeka bila mwendo wa kufanya watu kuwa wanafunzi.
It's disciples who multiply themselves.
Ni wanafunzi wanaojizidisha.
And how do they multiply themselves?
Na wanajizidisha vipi?
The Bible says you come to Jesus, you die.
Biblia inasema njoo kwa Yesu, unakufa.
Because if a seed never dies, it cannot multiply.
Kwa sababu kama mbegu isipokufa haiwezi kujizidisha.
Your value,
Thamani yako haipo katika maisha yako.
it's not in your life. Your value is in your death.
Thamani yako iko katika kifo chako.
I'm going to repeat it.
Ninaenda kurudia.
You are not valuable when you come to church.
Hauna thamani unapokuja kanisani Jumatano, Ijumaa na Biblia yako peke yako, kila siku peke yako, Jumapili peke yako, kwa sababu haujafa.
Wednesday, Friday, with your Bible alone. Every day alone. Sunday alone. It's because you are not dead. Once you're dead, you start to attract people to you.
Unapokufa unaanza kuwavuta watu kwako, sababu Biblia inasema
Because the Bible says, eagles comes where there are vultures who are dead.
tai wanakuja ambao kuna mizoga.
Where there is death, people come.
Kunapo kwenye mizoga watu wanakuja.
You must die to attract people to you.
Inabidi ufe kuvuta watu kwako.
But the problem with you, you are still very alive.
Tatizo lako uko hai sana, uko hai sana, uko hai mno.
You're very alive. Very alive. They just touch you like this.
Wanakugusa tu umeshashtuka.
Ah! You know me.
Unanijua?
It's not because I pray now.
Sio kwamba naomba tu,
If I can.
ninaweza.
You're not yet dead.
Haujafa bado, haujafa bado, haujafa bado.
You're not yet dead. You're not yet dead. Beat you there.
Na kupiga na unampa mwingine akugeuzie, piga mwingine.
Say, give you another one. Beat the other cheek. Say, hey, really?
Ni kweli wewe?
What happens to you?
Nini kimekutokea?
You used to fight.
Inahitaji kupigana.
No.
Nasema hapana.
Jesus has given me the fruit of the Holy Spirit.
Yesu amenipa tunda la Roho Mtakatifu.
I want to follow Jesus. Next Sunday, you come with one to church.
Nataka kupata Yesu yako. Jumapili ijayo unakuja na mtu kanisani.
Hallelujah.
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 You are called to church
Umekuja kanisani, umepikwa kanisani
to be a soul winner.
ili uwe anayevuna na roho.
You win souls.
Unavuna roho.
It's not the work of the pastor.
Sio kazi ya mchungaji.
It's the work of every child of God.
Ni kazi ya kila mwana wa Mungu.
Jesus spoke to his disciples.
Yesu aliongea na wanafunzi wake.
He didn't speak to apostles. He says, go and make the whole world my disciples.
Aliongea na mitume. Akasema nendeni na kuwafanya ulimwengu wanafunzi.
How many disciples have you made?
Wanafunzi wangapi umewatengeneza?
How long have you been in church?
Mara ngapi na wako muda gani kanisani?
How many souls have you won?
Umevuna roho ngapi?
The last time you shared the word of God to somebody, when was it?
Mara mwisho kushirikisha na mtu neno la Mungu ilikuwa lini?
And I hear somebody saying, Pastor, speak about power of prayer.
Na nasikia mtu anasema mchungaji.
You forget. You're speaking about power of prayer. Why do you go there?
Mchungaji unaongea kuhubiri nguvu ya maombi, mbona unaenda huko?
The Holy Spirit wants me to speak to you.
Roho Mtakatifu anataka niongee na wewe.
You must be a disciple.
Lazima uwe mwanafunzi.
A disciple says, yes, Papa.
Mwanafunzi anasema ndiyo baba.
Papa says, go. Yes, I go.
Anasema ndiyo nenda, na anasema ndiyo naenda.
Come tomorrow for outreach. Yes, I come.
Anasema njoo kwa ajili ya kesho utumishi, njoo nakuja.
You don't have excuses.
Hatuna visingizio.
You don't belong to yourself. You belong to God.
Au wewe sio mali yako, wewe ni mali ya Mungu.
Jesus says, go and take it.
Anasema Yesu anasema nenda kachukue.
If they ask you, where do you take it?
Wakikuuliza unaichukua nini unachukua?
Tell them, the master needs it.
Waambie mwalimu ana haja nayo.
When the master needs you, you have to come.
Na wewe mwalimu ana haja na wewe, uje.
You come.
Unakuja.
Pastor, I was already in church yesterday. Today again.
Jana nilikuwa pastor, nilikuwa jana kanisani na leo tena.
Yes, the master needs you.
Mkuu anakuhitaji.
The master needs you.
Mungu anakuhitaji.
If you're working for government and there was meeting on Monday, and Tuesday is another meeting, and Wednesday another meeting, are you going to say, President, it's too much?
Kama unafanya kazi serikalini na kuna kikao Jumatatu na Jumanne kuna kikao na Jumatano kuna kikao, utasema rais, ni sana nimechoka.
No, because they pay you, ne? You get money directly.
Kwa sababu wanakulipa, wanakupa pesa moja kwa moja.
The problem with you, you have never seen your paying yet.
Shida yako haujai kuona malipo yako, lakini Mungu analipa vizuri.
But God pays well. God pays well.
Mungu analipa vizuri.
I'm writing a book on the service.
Ninaandika kitabu kwa habari ya huduma.
If I can on Sunday, I can preach you about the benefits of serving God.
Ni kama nitaweza Jumapili nitakuambia faida za kumtumikia Mungu.
You can understand how it's important to serve God.
Utaelewa ni muhimu kiasi gani kumtumikia Mungu.
The gentleman standing here before you, I don't have what I have because I'm a medical doctor in South Africa.
Anakuja, sina nilicho nacho kwa sababu mimi ni daktari, ni kwa sababu namtumikia Mungu.
It's because I serve God. All the benefits that I have in my life, it's because of the service of God.
Faida zote nilizo katika maisha yangu ni kwa sababu ya utumishi kwa Mungu.
I was speaking to my son this afternoon again.
Nilikuwa naongea na mwanangu mchana wa leo, yuko chuo.
He's at university. I was telling him, boy, serve God.
Nilikuwa namwambia, kijana, mtumikie Mungu, mtumikie Mungu.
Serve God. You must not only be there for your studies.
Usiwepo huko tu kwa ajili ya masomo yako.
Remember, you're a child of God.
Kumbuka wewe ni mwana wa Mungu.
You study, you serve God.
Unasoma na mtumikia Mungu.
You read your Bible, you read your notes, you read the Bible.
Unasoma notes zako na unasoma Biblia.
You read the notes, you go also to share the gospel to people.
Unasoma hizo notes zako, lakini pia unaenda kushirikisha watu Injili.
And Sunday, never miss the church.
Na Jumapili usije ukakosa kanisani Jumapili kwa jina la lolote.
In the name of whatever. No, I'm writing exam on Monday.
Naandika mtihani Jumatatu.
Never miss the church.
Usikose kanisani Jumapili.
Never miss the church.
Usikose kanisani Jumapili.
Never miss the church. I'm telling you, a disciple will know that Sunday is the house of God.
Usikose kanisani Jumapili. Nakwambia mwanafunzi atajua kwamba Jumapili ni nyumba ya Mungu.
And we come to church, all of us.
Na tunakuja kanisani wote.
You cannot be in my house on Sunday, you stay home.
Huwezi kuwa katika nyumba yangu Jumapili ukakaa nyumbani.
On Sunday, we close our house.
Jumapili tunafunga mlango.
Everybody will go to church.
Watu wote wanaenda kanisani.
You won't tell me, no, I'm your uncle, I'm a Muslim, I came to visit you.
Utaniambia, mimi ni mjomba wako, mimi ni Muislamu nakuja kutembelea.
If you come in my house, you're my uncle. Sunday morning, my house is closed. You go with me to church.
Ukija nyumbani kwangu wewe ni mimi ni mjomba wangu, lakini asubuhi tunafunga mlango, Jumapili tunaenda kanisani wote.
By fire, by force.
Kwa moto, kwa lazima.
I'm the father of the house.
Mimi ndio baba wa nyumba, ninatoa sheria.
I give the rules. Now, if you're a disciple, you're going to say yes.
Kama wewe ni mwanafunzi utasema ndio.
Yes, Daddy.
Ndio baba.
Amen.
Amen.
Let me just go because people are saying now, Pastor, you see now what you're doing.
Sasa ni bora tu niendelee, watu wanasema mchungaji unaona tu.
I'm sure that Pastor Ignace told you to tell us that.
Najua tu mchungaji Ignas amekwambia utuambie hayo.
No, Pastor Ignace never told me to tell you.
Ndio mchungaji Ignas hajawahi kuniambia niwaambie.
The Holy Spirit is speaking to you.
Roho Mtakatifu anaongea na wewe.
And you must tell your neighbor, I'm not talking to you, I'm talking to you.
Na lazima mwambie jirani yako. Siongei na wewe, naongea na wewe.
God is talking to, not to you.
Mimi siongei na wewe. Ni Mungu anaongea na wewe.
Disciple.
Wanafunzi, wanafunzi.
Disciple. The church must win.
Kanisa lazima
Consolidate. Win people, consolidate them, disciple them, and send them.
livune watu na kuwaweka pamoja na kuwafundisha na kuwatuma.
Hallelujah. Let me go back before I finish on the power of prayer, because I want us to have time to pray.
Hallelujah. Nirudi kabla sijamaliza kwa habari ya nguvu ya maombi. Sasa nataka tuwe na muda kidogo wa kuomba.
Prayer produces miracles.
Maombi huzalisha miujiza.
Prayer produces miracle. Number 4.
Maombi la nne, maombi huzalisha miujiza.
Mujiza.
Miujiza, miracle.
Miujiza.
Miracle.
I like that word, miujiza.
Napenda neno miujiza, miracle.
Mungu wa miujiza.
God of miracles.
When you pray, you're going to see the Mungu wa miujiza.
Unapoomba, when you pray you see the God of miracles.
The God of miracle is ready.
Mungu wa miujiza ni Mungu mkuu.
He has miracles with him.
Anayo miujiza na yeye.
He's waiting for you to pray.
Anasubiri wewe uombe.
Look at me. I'm going to tell you.
Niambie, niangalie mimi nakwambia.
As a man, you have a lot of problems with no solutions.
Kama mwanaume una mambo mengi na shida nyingi ambayo hayana majibu.
But there is a God in heaven who has many solutions without problems.
Lakini yupo Mungu mbinguni mwenye majibu mengi bila matatizo.
You have to connect to him so that you get solutions to your problem.
Inabidi jiunganishe na yeye ili upate masuluhisho katika matatizo yako.
Miujiza iko mbinguni.
Miracles are in heaven.
When you pray, heaven is open.
Unapoomba mbingu inafunguka.
Muujiza inakaa.
Miracles come.
You pray, heaven is open.
Unaomba mbingu zinafunguka.
Another mujiza.
Another miracle.
You pray, heaven is open.
Unaomba mbingu inafunguka.
Another miracle.
Miujiza mwingine.
My life full of miracles by prayer.
Maisha yangu imejaa miujiza. Ninaomba kwa maombi.
2004, 14.
2014
I'm assistant to my pastor,
mimi ni msaidizi wa mchungaji wangu kipindi hicho.
Pastor Anton Labuschagne, a white man.
Mchungaji Anton nilipotokea nilikuwa msaidizi wake.
I was his assistant. Now, we were renting, not renting, we were actually having service in a hall of a hotel
Tulikuwa tunafanya huduma katika ukumbi wa hoteli kwa miaka 4 mpaka 5.
for 4 years or 5 years. And I've never heard him speaking about buying a place for the church.
Na sijai kumuona akiongea kwa habari ya kununua sehemu kwa ajili ya kanisa.
One, I asked him a question.
Kwa nikamuuliza swali.
Pastor, what is the plan about a building or for the church?
Nikamuuliza kuna mpango gani kuhusu ujenzi wa jengo la kanisa?
Then he said to me, Pastor Jean-Claude, you don't have to worry about that.
Na akaniambia, Mchungaji John Claude, hautaki kuwa na mashaka juu ya hicho.
God knows that his house will need a place.
Mungu anayejua kwamba nyumba yake itahitaji sehemu
And the day is ready to give it to us.
na siku iko tayari kutupa, atatupa.
He's going to give us. I said, okay, amen. My pastor has spoken.
Nikasema haya, amina. Mchungaji wangu amesema, nikasema sawa.
I said, yes. But we're praying for the place.
Lakini tunaomba kwa ajili ya sehemu.
One day he called me.
Siku moja akaniita.
He called me. 2 years after.
Akaniita.
I spoke to him in 2012, 2014.
Nienda kujiunga naye 2012, 2014 nikiwa kazini.
I was at work. Actually in theater, actually operating theater.
Nilikuwa katika chumba cha upasuaji.
He called me in the morning.
Akanipigia simu asubuhi.
He says he wants to see me. Then I told him that on lunchtime, I'm going to take 30 minutes to come out and see him.
Anataka kuniona. Nikamwambia muda wa chakula cha mchana nitatoka dakika 30 niende kumuona.
And when I 12, I called him. He says, let's meet at a kind of cafe, somewhere where they sell cafe and tea.
Nikasema tukutane sehemu kwenye kama kamgawa tunapouza chai.
We sat at Market Bean there. And he called an elder.
Na akamuita na mzee pale.
What was the story? The story is some man, a pastor, built a church.
Hadithi ilikuwa nini hapa? Ilikuwa watu fulani, mchungaji fulani alijenga kanisa.
He was working.
Alikuwa anafanya kazi, akaenda kwenye kambi kwa miaka mingi.
He went on retreat. He worked for long years. They paid him his pension money. A lot of money.
Walimlipa hela yake ya pensheni, pesa nyingi.
He bought a land.
Akanunua ardhi,
He built houses one side.
akajenga nyumba upande mmoja.
There was still a big land remaining.
Bado kulikuwa kuna nafasi kubwa.
He was a Christian.
Alikuwa ni Mkristo.
Then he felt in his heart that God told him to build the church.
Akajisikia moyoni kwamba Mungu amemwambia ajenge kanisa.
He sold the houses that he built this side.
Kuna nyumba ambazo amejenga upande huu,
There were 4 townhouses that he built here, he sold them.
akaziuza zile nyumba.
The money, he started to build the church.
Ile nyumba, zile nyumba zile alitumia kuuza nyumba akaanza kujenga kanisa.
But he didn't have enough money.
Hakuwa na pesa ya kutosha.
He took a loan at the bank.
Akaenda kukopa benki.
He built.
Akajenga.
The building was complete.
Jengo limekamilika.
Now, 2 years after, God told him to sell that building to our church.
Sasa miaka miwili baadaye Mungu akamwambia auze jengo hilo kwa kanisa letu.
He called Pastor Anton.
Akampigia simu Pastor Anton.
He said, Pastor, I want you to buy the church.
Akasema mchungaji, nataka ununue hili kanisa.
A beautiful building.
Jengo zuri.
Then he says, how much?
Ila akasema shilingi ngapi?
The bank went there. They evaluate the place.
Benki ikaenda pale. Wakalipigia hesabu eneo.
They says 10,800,000 rand.
Milioni 10,800,000 ya South Africa.
It was almost a million US, $1 million.
Ilikuwa takribani dola milioni 1.
Dollar by that time was 11 million dollar, a million US dollar.
Ilikuwa takribani dola milioni 1.
How much is a million US dollar in shilling? How many billions?
2.5. Almost 2.5.
2.5 billions.
Yes.
Okay.
Ongeza yes, 2.5.
Now that was the price.
Ilikuwa ni bei.
Now,
Sasa
he called me and the elder, we said we are drinking tea.
akaniita.
He says, now this is the plan.
Akasema huu ndo mpango.
This man came with me.
Huyu mtu
Then I told him we don't have money.
akataka hatuna hela.
After a week, he came to me, says, give me 8 million.
Baada ya wiki
I said, we don't have money.
akamwambia nipe wiki na tukasema bado hatuna hela.
After 2 weeks, he sent his wife.
Baada ya wiki mbili akamtuma mke wake.
You know, when Mama Elena now comes, he sent his wife to say, you go there to that pastor. Tell him he can give us 6 million.
Akamwambia nenda kwa mchungaji mwambie atupe milioni 6.
Now pastor says, no, we don't have 6 million.
Mchungaji akasema hapana, hatuna milioni 6.
Now, because you insist, then let us give you 4 million.
Akasema kwa sababu umehimiza hebu tukupe milioni 4.
He says, okay, 4 million, it's okay.
Akasema lete milioni 4.
But give me half a million, 500,000.
Lakini nipe 500,000.
Give me 500,000 because I have to pay the bank the loan.
Nipe 500,000. Kwa sababu natakiwa niwalipe benki mkopo.
Back, and the rest of money, you can pay for 10 years.
Hiyo hela nyingine unaweza kulipa kwa miaka 10.
A building of 10 million. He gives you at 4 million.
Jengo la milioni 10.
But he says, give only half a million.
Tumekuja mpaka milioni 4. Akasema tu nipe 500,000.
The 3.5 million we're going to pay in 10 years.
Hiyo milioni 3.5 utanilipa kwa miaka 10.
Hallelujah.
Hallelujah.
Then he said to us, we checked the bank account of the church.
Kisha akatuambia, tukaangalia akaunti ya benki ya kanisa,
We had 135,000 rand.
tulikuwa na 135,000.
135.
Tulikuwa na 135,000.
We need 500,000.
Tunahitaji 500,000.
How much do we still need?
Bado tunahitaji shilingi ngapi hapo?
365,000.
365,000.
Now it's Monday.
Sasa ni Jumatatu.
No, Tuesday.
Ni Jumanne.
No, Monday.
Hapana, ni Jumatatu.
The man says by Thursday he needs the money because he must pay that money to the bank on Friday.
Na anasema Alhamisi anahitaji hela. Kwa sababu anatakiwa kulipa hiyo hela benki Jumatano, Ijumaa.
If you don't have that money, I'm going to go to somebody else with money.
Kama hamna hiyo hela ninaenda kwa mtu mwingine mwenye pesa.
Now, Pastor asked me, what do you say?
Sasa mchungaji akasema tunafanya nini?
I said, Pastor, you told me that God knows the day that we need a building, He's going to send it to us.
Nikasema mchungaji, wewe uliniambia Mungu anajua siku ambayo unahitaji jengo atatutumia.
The building is there.
Kila kitu kipo pale.
Let's go back to God.
Turudi kwa Mungu.
And the Bible says, the one who has something, he will add.
Na Biblia inasema aliye nacho ataongezewa, ambaye asiye nacho hata kile kidogo hicho nacho atakinyang'anya.
The one who doesn't have, they will even take the little that he has. We have only 135.
Tuna 135,000.
We need 365.
Tunahitaji 365.
Let's pray.
Tuombe.
We were three.
Tulikuwa watatu.
Pastor, the Bible says, 2 or 3 agreed and ask something according to my will, I shall give it to them.
Mchungaji, Biblia inasema wawili au watatu wakikubaliana kwamba wanataka kitu kwa mapenzi yangu nitawapa.
We agreed, the three of us. People, you see, it's only the word of God.
Tukakubaliana watatu.
It's no more asking. It's the level of seeking to go to knock.
Ilikuwa sio kuomba tena. Ni eneo ya
We bring a revelation of, you remember about ask, seek, and knock.
kubisha. Unakumbuka kuhusu ombeni na tafuteni na bisheni.
Hallelujah. Oh, you like you are lost.
Ni kama umepotea. Omba, bisha, omba, tafuta, bisha.
Okay, if you were not there on the first day, if you're not there on the first day, go and look at the video on Facebook.
Kama ukuwepo siku ya kwanza kaangalie video.
Now we pray.
Tukaomba.
We pray.
Tukaomba Jumatatu, Jumanne, Jumatano jioni
Monday, Tuesday, Wednesday in the evening, past 9 in the evening.
karibia saa 9, saa 3 jioni nikapigiwa simu.
Pastor Anton, he called me. He called me. He said, Pastor, your God has done it.
Akanipigia simu, mchungaji, Mungu wako amefanya.
Say, what is going? What is happening?
Nikasema nini kinachotokea?
Say, you know, do you know Mr. Leo? You know Mr. Leo?
Unamfahamu Mr. Leo?
Mr. Leo. I said, yes.
Nikasema ndio namfahamu.
Mr. Leo is a gentleman, an old man, who just received Jesus Christ like 2 weeks before.
Ni mtu mzee ambaye amempokea Yesu kama wiki mbili zilizopita.
He was baptized a week ago.
Akabatizwa wiki moja iliyopita.
He is a farmer.
Ni mkulima.
He was going to Namibia, where he's originally from, to buy a land.
Alikuwa anaenda Namibia alikotokea kwenda kununua ardhi.
He wanted to buy it cash.
Alitaka kwenda kununua kwa gharama kamili.
It was 4 million rand.
Ilikuwa ni milioni 4.
But in his account, he had only 3 million.
Lakini katika akaunti yake alikuwa na milioni 3 tu.
But he wanted that land of 4 million.
Na akataka ile ardhi ya milioni 4.
And then he says, when he's in Namibia, the Holy Spirit spoke to him to say, go back to South Africa.
Akasema akiwa Namibia, Roho wa Bwana akamwambia kwamba rudi South Africa Kusini, katoe mbegu kanisani.
Give a seed to the church. Give a seed to the church.
Katoe mbegu kanisani.
Give a seed to the church.
Peleka mbegu kanisani.
And then I'm going to bless you to have that land.
Na mimi nitakubariki kupata hiyo ardhi.
Now you're looking at me.
Sasa unaniangalia.
This man is 2 weeks.
Huyu mtu ana wiki mbili.
2 weeks. 2 weeks in Christ.
Wiki mbili ndani ya Kristo.
Well, now you have been in church for 10 years.
Na wewe uko kanisani kwa miaka 10.
Not a single day God spoke to you about money.
Mungu hajawahi kuambia hata siku moja kwa habari ya pesa. Kuhusu pesa.
This is not from God.
Hii sio kutoka kwa Mungu.
God says you must give that car to the church.
Mungu anasema inabidi utoe gari kwa kanisa.
This is not from God.
Unasema sio kutoka kwa Mungu.
It's not the Spirit of God.
Sio roho wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
2 weeks, God spoke to him.
Wiki mbili Mungu anaongea naye.
He came back. He gave us 500,000 rand.
Akarudi. Akatupa. Akatupa 500,000 ya South Africa. Rand 500,000.
We needed 365 because we had already 135.
Tulikuwa tunahitaji tu 365,000 kwa sababu tulikuwa na 100,000, lakini hatukuigusa.
But we didn't touch that. 500 came.
500,000 ikaja.
Now, I thought you were going to say amen.
Nidhani utasema amina.
I thought you were going to be happy to see how God has worked.
Nidhani utakuwa na furaha.
We prayed on Monday, on Wednesday, something happened.
Jinsi ambavyo Mungu amefanya kazi. Tumeomba Jumatatu, Jumatano jambo limetokea.
But on Thursday morning, Pastor Anton called me again, around past 7.
Alhamisi asubuhi mchungaji Anto akanipigia.
He said, Pastor,
Takriban saa 1, mchungaji, hapana. Hapana.
The man called me again.
Yule mtu amenipigia tena.
He said he didn't listen to God properly.
Anasema kumsikiza Mungu vizuri.
It's not 500 mil, 500,000.
Sio 500,000.
He should give a million.
Inabidi atoe milioni.
He deposited 1 million rand to our account.
Alitoa milioni 1 kwenye account yetu.
That's how we transferred that 1 million rand to his account, and we go to that building.
Ndipo tukachukua ile milioni tukaihamishia kwenye account yake.
And we finish to pay it later.
Rand milioni 1 ni sawa na milioni 150 ya Kitanzania. Milioni 150.
One person, one deposited to a bank account.
Aliiweka katika akaunti yetu milioni 150 ya Kitanzania.
We needed 500,000, half of that.
Tulihitaji nusu, milioni 75.
But God gives beyond what we ask and what you dream of.
Lakini Mungu akatupa zaidi ya zaidi tulichokiomba na ambacho tumekiwaza.
People of God, prayer produces miracle.
Watu wa Mungu, maombi yanazalisha miujiza.
I'm not only talking about miracle of healings, even economic miracle.
Siongei tu kwa habari ya miujiza ya uponyaji, hata miujiza ya kiuchumi.
God will bless you financially because you pray.
Mungu atakubariki kifedha kwa sababu uliomba.
Believe you me.
Niamini.
Believe you me.
Niamini.
Believe you me.
Niamini.
Believe you me.
Niamini.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. I was telling Pastor when he came to fetch me, when we were traveling here, somebody called me.
Hallelujah. Nilikuwa naambia mtu alipokuja kunichukua. Tulipokuwa ninakuja hapa.
No, he didn't actually call me.
Mtu
It was last week I was in Goba.
wiki iliyopita nilikuwa Goba.
And then I think one evening, coming from the church, Pastor Kabuta was taking me to the hotel. And he showed me a shop that belongs to his sister-in-law.
Pastor Kabuta amenichukua, tunaenda, ananirudisha hotelini, akaonyesha duka ambalo ni la shemeji yake kama sikosei.
That shop, the sister sells perfumes and lotions, things of beauty.
Duka lile yule dada anauza vitu vya urembo na perfume.
And I entered there, and I like perfume.
Na nikaingia pale.
I wanted to buy perfume.
Na napenda perfume, napenda marashi, kwa nitaka kununua marashi.
Now, when I chose the perfume that I wanted, actually, I accepted to buy it for me.
Na nilipoenda kwenda kuchagua perfume wakakubali kuninunulia.
But now, when I want to leave the place, the husband asked me to pray for their business.
Sasa napotaka kuondoka eneo lile, mume akasema niwaombee biashara yao.
To say, Pastor, we just feel like you can bless our business.
Sema mchungaji,
Can you pray for the business?
tunaona tunahisi kama unaweza ukabariki biashara yetu.
I prayed without knowing what they wanted God to give them.
Nikaomba bila kujua Mungu alitaka kuwapa nini.
In my prayer, I said, God, give this business expansion.
Katika maombi yangu nikasema, Mungu, wape biashara hii kutanuka, kutanuka katika jina la Yesu.
Expansion. In Jesus' name. Do it now.
Ifanye sasa kwa namna yoyote.
Anyway. And then we finished, I left.
Baada ya kumaliza nikaondoka.
The 2 days after, I didn't know, something happened.
Siku mbili baadaye kitu kikatokea.
But it's only on Sunday when I was leaving now, go back to come this side, on Monday morning.
Lakini Jumapili nilipokuwa naondoka sasa kuja Jumatatu asubuhi, alikuja kunitafuta.
Then he came to look for me. He wanted to show me something that happened.
Alitaka kuonyesha kitu ambacho kimetokea katika duka ile ile tuliomba hapa kutanuka.
In that same shop, when we prayed for extension, 2 days after, he says, they received money miraculously.
Siku mbili baadaye alisema walipokea pesa kwa miujiza.
He didn't tell me the amount, but they were asking God for money to expand their business.
Hakuniambia kiasi. Walikuwa wanaomba Mungu kwa ajili ya fedha kutanua biashara yao.
And I prayed with them on Sunday. On Tuesday, they got a lot of money.
Niliwaombea Jumapili, Jumanne wakapata pesa nyingi.
And I found them doing already the expansion of the business.
Nikawakuta tayari wanatanua lile eneo.
Actually, they called me tomorrow, Saturday, to go now to pray for the opening of the extension of that business.
Wameniita kwamba kesho Jumamosi kwenda kuomba kwa ajili ya kufunguliwa kwa utanuo ile eneo.
We prayed on Sunday.
Tumeomba Jumapili, Jumanne Mungu amewabariki na hiyo pesa na kutanuliwa kutafanyika.
On Tuesday, God blessed them with that money, and the expansion was done. What do you want to receive from God?
Unataka nini kupokea kutoka kwa maombi yana nguvu.
Prayer is powerful. Prayer is powerful.
Maombi yana nguvu.
Prayer is powerful.
Maombi yana nguvu.
Another brother in the church is selling cars.
Mwingine kaka kanisani anauza magari.
And he came to see me, says, Pastor, it has been 2-3 days I don't have customers.
Anasema mchungaji,
My business is going down.
imekuwa siku mbili tatu sipati wachungaji, biashara yangu inakufa.
And we prayed.
Na tukaomba.
I said, go, you're going to have customers today.
Nikamwambia nenda na utakuwa na wateja.
In the evening, he called me. Or the following day we met. He says, yesterday, I sold 2 cars.
Jioni akanipigia. Akasema jana nimeuza magari mawili.
I got two new customers who came to me.
Nimepata wateja wengine wapya wawili.
People of God, prayer, prayer, prayer is powerful.
Watu wa Mungu, maombi, maombi, maombi yana nguvu.
I'm going to finish tonight by saying this.
Nenda kumaliza usiku kwa kusema hivi,
The last testimony or the last point on this.
shuhuda wa mwisho au nukuu ya mwisho kwenye hili.
The Bible, prayer invests human being with boldness to face threats or challenges.
Maombi yanawekeza, yanamwekeza mwanadamu na ujasiri kupambana vitisho au changamoto.
Prayer invests human being with boldness to face threats or challenges, or challenges, or challenges.
Maombi yanamwekeza mwanadamu na nguvu na ujasiri kupambana vitisho au changamoto au changamoto au changamoto.
In the Bible, there's a history in Acts chapter 4.
Kwenye Biblia,
Acts chapter 4.
Matendo ya Mitume sura ya 4,
Acts. There's a history about Peter and John.
kuna kisa cha Petro na Yohana.
Peter and John.
Petro na Yohana.
In Acts chapter 3, they prayed for a lame person who walked.
Matendo ya Mitume sura ya 3, walimwombea kiwete aliyetembea.
In Acts chapter 4, they've been summoned by the elders and the rulers of the Sanhedrin to say they must stop to preach the name of Jesus.
Sura ya 4 wameitwa na viongozi wa Sanhedrin ili kwamba wasimame kuhubiri Injili.
Now, they've been arguing.
Wakiwa kibishana sasa.
To say no. They say no, but these people are uneducated.
Hapana. Wanasema watu hawajasoma.
How come they do things that they do?
Wanafanyaje mambo wanayoyafanya?
Somebody says it's because of the name of Jesus.
Wengine wanasema ni kwa sababu ya Yesu, jina la Yesu.
The prayer in the name of Jesus makes miracle.
Ni maombi katika jina la Yesu yanafanya miujiza.
Even lame people walk.
Hata viwete wanatembea.
When you pray in the name of Jesus, it means you use the name of Jesus as a proxy.
Unapoomba katika jina la Yesu, inamaanisha unaitumia jina la Yesu kama
A proxy. A proxy in legal term is like, let me explain it. I am here Ndagano Jean-Claude.
niko hapa Ndagano Jean Claude, mimi ni Lusajo, lakini nakupa barua na iweka sahihi ya jina langu.
You are Lusajo. But I give you a letter. I sign with my name, my signature. This is my house.
Hii ni nyumba yangu.
Then I give you to say you can occupy my house.
Anachukua ile barua, mimi Ndagano nakupa Lusajo.
You are acting in my name in my house because I let you there managing that house.
Kwa ni sawa sawa na ni nyumba ya Ndagano, lakini anampa Lusajo kwa barua yake, kwa anasimama badala ya Ndagano.
Now, when we say we pray in the name of Jesus, it's not Jean-Claude Ndagano who comes before.
Tunapoomba kwa jina la Yesu, sio Jean Claude Ndagano anakuja mbele zako.
It's now the devil sees Jesus.
Sasa shetani anaona Yesu, kwa sababu Yesu amenikubali kutumia jina lake, sio mimi tena.
Because Jesus has accepted me to use his name. It's no more me.
Sasa
There's the Bible says in Galatians chapter 2:20, not me, but Christ who lives in me.
kama Biblia inaposema katika Galatia 2 kwamba sio mimi ila ni Yesu ndani yangu, naitumia jina la Yesu Kama kile kibali nilichopewa, kwa sababu kwa jina la Yesu Mungu anajibu.
I use the name of Jesus as a proxy Because by the name of Jesus, God responds. God responds.
Mungu anajibu.
He gives to Jesus. Remember, Jesus is a son.
Anajibu kwa Yesu. Kumbuka Yesu ni mwana.
When he prays, heaven is open and response comes.
Anapoomba mbingu zinafunguka na majibu yanakuja.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now they prayed.
Sasa wakaomba,
They stopped them to preach in the name of Jesus. The Bible says they left the place.
wakazuia wasihubiri kwa jina la Yesu. Biblia inasema wakaondoka katika eneo,
They went to speak to their colleagues, their other apostles.
wakaenda kuongea na mitume wengine.
Verse 31.
Ile mstari wa 31.
No, verse 31, Acts chapter 4.
Matendo sura ya 4 mstari wa 31.
Verse 31.
Mstari wa 31.
The Bible says what?
Hata walipokwisha kumuomba Mungu mahali pale walipokusanyika,
Hata walipokwisha kuomba Mungu.
after praying, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa.
Hallelujah.
Hallelujah.
After they've prayed,
Baada ya kumuomba Mungu,
the place where they were was shaken.
ile sehemu waliokuwepo palitikiswa.
And they were filled with the Holy Spirit.
Wote wakajawa na Roho Mtakatifu.
And they spoke with the word of God with boldness.
Wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
They spoke the word of God with boldness.
Wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
When you pray, the Holy Spirit comes on you.
Unapoomba, Roho wa Mungu anakuja juu yako.
You can go out with boldness and preach the gospel.
Unaweza ukatoka nje na ujasiri na kuhubiri Injili.
Even the shy one can preach the gospel because prayer invests you with boldness.
Hata wale wenye aibu wanaweza kuhubiri Injili, kwa sababu maombi yanakuwekeza na ujasiri.
Oh, a last testimony before we pray.
Mshuhuda wa mwisho kabla hatujaomba.
I was still just a brother in the church.
Nilikuwa tu kaka kanisani.
I'm in Kinshasa.
Niko Kinshasa.
And this is like maybe 20, 24 years ago.
Ni takriban karibu miaka 24 iliyopita.
It's 1998. Now, 26 years.
1998. Miaka 26.
One day, no, we in the church.
Siku moja tukiwa kanisani,
I was one of the leaders of intercession,
nilikuwa miongoni mwa viongozi wa maombi.
Department of Prayer.
Ile idara ya maombi.
Now, I had teams.
Kwa nilikuwa na vikundi.
When there is service like this, there will be a team that comes before the service to pray for the service.
Kwa na huduma kama hii. Kulikuwa kuna kundi linalokuja kabla ibada kuombea ibada.
Then when the service starts, they are in the service.
Kwa ibada inapoanza wako ndani ya ibada.
There is another team outside that pray that does what we call a boiler prayer. They are praying for the service while the service is going on.
Kwa hiyo kuna timu nyingine ambayo kama inaomba kwa ajili ya ibada wakati ibada inaendelea.
Like they are in the room there beside praying.
Wako kama katika chumba cha pembeni wanaomba.
Now, that day, it was a Thursday, weekly service.
Sasa siku hiyo ilikuwa Alhamisi, ibada katikati ya wiki.
Now, I was leading the prayer in the boiler while my pastor was preaching.
Nilikuwa naomba, naongoza maombi ya nje, ihali mchungaji wangu anahubiri.
We don't know what is going on there.
Hatujui kinachoendelea ndani.
We are praying, and suddenly, the Holy Spirit told me to ask fire of God to come to the church.
Tunaomba. Na ghafla Roho Mtakatifu akaniambia niombe moto wa Mungu uje kanisani.
When you read, when you pray according to the Holy Spirit, the Bible says the Holy Spirit knows even the depth of God, the depth of the heart of God.
Unapoomba kwa mujibu wa Roho Mtakatifu, Biblia inasema Roho Mtakatifu anajua hata siri za ndani za Mungu.
It can reveal you things that are good.
Anaweza akadhihirisha.
That's why it's important to pray in spirit.
Kwa maana ni muhimu kuomba ndani ya Roho.
Pray in spirit, it's not praying in tongues.
Omba katika Roho, sio kuomba kwa kunena kwa lugha.
Praying in tongues is a part of praying in spirit.
Kunena kwa lugha ni sehemu ya kuomba rohoni.
But praying in spirit is praying according to the Holy Spirit leading you.
Lakini kuomba rohoni ni kuomba kulingana na maongozi ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah. The Holy Spirit says, pray, ask fire now to come down.
Hallelujah. Roho Mtakatifu akasema, omba. Omba moto ushuke chini.
Now I asked the people who were praying with me, say, let's ask now the fire of God to come to the congregation and to burn whatever is from the devil.
Nikamwambia watu ambao naomba nao, moto wa Mungu ushuke kwenye hili kusanyiko na kuchoma chochote ambacho kinatoka kwa shetani.
Listen to me. I was not in the church.
Nisikilize. Sikuwepo kanisani.
In the church, people were sleeping.
Kanisani watu walikuwa wanalala.
Pastor was preaching.
Mchungaji anahubiri, watu wanalala.
People were sleeping. You know, sometimes there are people sleeping in the church, not because they are tired, but there is a demon who's actually breathing.
Kuna muda mwingine tunalala kanisani sio kwa sababu wamechoka. Kuna pepo wanapuliza usingizi.
So people sleep and don't listen to the word of God.
Na watu wanalala na wasikize neno la Mungu.
I'm not saying that if you sleep in church, it's no, don't take me down.
Sisemi kwamba ukilala kanisani kwamba ni pepo.
Now what happens now?
Sasa nini kinachotokea?
There was somebody there who came from far, more than 100 kilometers from Kinshasa, was sent by his masters to come to that church because that church was disturbing the area.
Kulikuwa kuna mtu pale aliyetoka mbali zaidi ya kilomita 100 kutoka Kinshasa, ametumwa na mkuu wake aje kwenye kanisa, kwa sababu hiyo kanisa ilikuwa inasumbua eneo.
Listen to me.
Nisikilize, elewa mambo ya rohoni.
Understand the things of spirit. We are somewhere, but people are 100 kilometers from the church. They say we are disturbing them.
Tuko sehemu, lakini kuna watu wa eneo kilomita 100 kutoka kanisani wanasema tunawasumbua.
Now when I called fire, somebody started to scream in the church, I'm burning, I'm burning, I'm burning.
Nilipoomba moto ushuke, mtu akaanza kupiga, mtu akaanza kulia, nachomwa, nachomwa, nachomwa.
Moto, moto, moto. And he fell down.
Akaanguka chini.
And the intercessors were there.
Na wale wana maombi walikuwa pale wakambeba, wakamleta kule kwenye chumba ambacho tukopo.
They came to get him, to bring him out now in the room where we were. Outside. Listen to me.
Sasa nisikilize Watu.
People, He was really burning.
Alikuwa anaungua kweli.
Smoke was coming from his clothes.
Moto anatoka katika nguo zake hapa
Here, going to his intimate.
kwenda viungo vyake vya ndani, moshi.
Smoke. Is screaming, moto, moto, moto.
Anapiga kelele moto, fire.
A young gentleman of around 18, 19 years.
Kijana takriban miaka 18 19 ameleta pale,
They brought him there. Now he's asking, my,
anasema pour water for me, pour water.
my. We prayed. We chased the devil, the demon.
Tukamuombea, tukamtimua ile pepo.
When we finished to pray, now I started to question him.
Tulipomaliza kuomba, sasa nikaanza kumhoji.
He told me, I am from Plateau de Bateke.
Akaniambia
Plateau de Bateke, it's a place 120 kilometers from Kinshasa.
alikuwa ametoka sehemu ambayo ni kilomita 120 kutoka Kinshasa.
There they are customary chiefs.
Kule kuna waganga wa jadi wale wakubwa,
Chiefs who are like ruling a land.
chiefs, machifu. Kuna machifu ya kitamaduni ambao wanaongoza, ni wachawi pia.
Who are ruling a land. They are sorcerers. Now these people want to control Kinshasa, the capital city.
Sasa wale watu wanataka kutawala Kinshasa, mji mkuu.
But that church of ours is disturbing the job that they are doing that side.
Lakini kanisa letu lile inasumbua kazi wanayofanya kule, kilomita 120 tunapotoka, na hatujai kujua chochote.
120 kilometers from where we are. And we never know anything. But prayer reveals that.
Lakini maombi inadhihirisha hilo,
Because prayer reveals what is hidden.
kwa sababu maombi yanadhihirisha hiyo fichwa.
Listen to me.
Nisikilize, huyu kijana nikamwambia kesho
This boy, I told him tomorrow, I'm going to take you back there to Plateau de Bateke. We're going to go together.
ninaenda kurudisha kule ulipotoka.
They say, no, no, if you take me there, my master will kill me.
Akasema hapana, hapana, ukinipeleka kule mkuu wangu ataniua.
I said, I won't kill you.
Nikamwambia hatakuua, usikule.
That night, we slept in the church with them.
Tulilala kanisani nao watatu wetu,
Three of us. One of my brother there, me here, and him in the middle.
mmoja kakangu pale na yeye katikati yetu.
Before we slept, I told him, if you try to fly, you're going to die.
Kabla hatujalala nikamwambia ukijaribu kupaa utakufa, lala hapo.
You sleep there. If you try to fly, you're going to die.
Nikamwambia ukithubutu kupaa utakufa.
This is boldness.
Huu ni ujasiri.
I told you, you can all of you go to Zanzibar.
Niwaambia hapa mnaweza mkaenda wote Zanzibar,
You leave me in Tanganyika with all the witchcrafts of Tanganyika. I'm going to sleep.
niache hapa Tanganyika na wachawi wote wa Tanganyika, nitalala.
I'm going to sleep with no problem. They won't do anything to me.
Nitalala bila matatizo, watu wanifanya chochote, kwa sababu nyama yangu sio nyama ya kiwavi.
Because my meat is not a meat of a caterpillar. I'm a butterfly. They cannot eat me.
Mimi nikipepewa hawezi kunila.
Hallelujah. To cut the story short, the following morning, we went to Plateau de Bateke.
Hallelujah. Kuweka hadithi iwe fupi, asubuhi inayofuata tukaenda ule alikotoka, tukachukua basi tukaenda pamoja naye.
We took a bus. We went with him. I told him, show me where you stay.
Nikaniambia nionyeshe unapokaa, nisikize kisa hiki, nisikilize.
Listen to this story. Listen to this. You playing with church. The work that we do in church, it's a very big, great, very, very great job.
Unacheza na kanisa. Kile tunachokifanya kanisani ni kazi kubwa sana.
We arrived, the village is there.
Tukafika kijijini pale,
It crosses as the road. We go on the other side.
tunavuka naye barabara, tunaenda upande wa pili.
When we go on the other side, we are entering a cemetery.
Kila upande wa pili tunaingia makaburini.
We enter a cemetery.
Tunaingia makaburini.
I said, oh, okay. Is it the address now?
Akasema sawa.
Then he comes, he shows me, this is what you have done.
Hii ndio eneo. Akasema hichi ndio nilichokifanya.
There was a tomb with a cross that was white, but the cross was completely burnt.
Kulikuwa kuna kaburi lenye msalaba ambao ni mweupe, lakini ule msalaba ulikuwa umeungua kabisa.
This man came from there to come to work against the church, sent by the chief of that area.
Mtu huyu ametoka pale akaja kufanya kazi kinyume na kanisa, ametumwa na chifu mkuu wa eneo hilo.
When we arrived at that place, I just raised my voice to start to pray.
Tulipofika eneo ile, nikafika tunaanza kuomba.
People started to come from the village, running.
Watu wakaanza kutoka kijijini, wanakimbia, watu wakubwa.
Big people. Stop, stop, wait.
Acha acha, chifu anakutaka, unavamia eneo lake.
The chief needs you. You are invading his territory. He says, I'm invading his territory.
Nikamwambia mimi navamia eneo lake.
They come to fetch us. They took us to the chief.
Wakaja kutuchukua, wakatupeleka kwa chifu.
The chief gathered all the people in the village who were there. It was around 11 o'clock in the morning.
Chifu akawaita watu wote wa vijiji. Ilikuwa ni asubuhi, wote kama watu 40 wakaja.
Like 40 people came there. Then he says, who are you?
Akasema ninyi ni akina nani?
You are disrespecting me. You come from wherever you come, you go to my territory without signing the visa at my entrance of my village.
Mnanikosea heshima. Mnatoka mnakotoka na mnaenda kwenye eneo langu bila kusaini vita kwenye sehemu ya kuingia.
And I say, King, I'm sorry.
Tukamwambia mfalme, nisamehe, sikujua kama ni mfalme wa eneo hili, lakini mimi natembea na mfalme wa wafalme ambaye yuko juu yako.
I didn't know that you're the king of this place. But me, I'm walking with the King of Kings, who's above you. Then I started to preach them the gospel.
Nikaanza kuhubiria injili.
Listen to me.
Nisikilize.
After that, I did the altar call.
Baada hapa nikaita watu wote wa kijijini walikuja magotini kumpokea Yesu pembeni ya mfalme, pembeni ya mfalme wao, wakampokea Yesu.
All of them, all the people in the village, they came on their knees to receive Jesus Christ beside the king. Beside the king. They received Jesus Christ. And then when I was something, I Is there a church somewhere here? They said there's a church on the other side.
Nikaliposema nikasema kuna kanisa hapa. Wakasema liko pale upande wa pili.
I said, call me the pastor of that church.
Niitie mchungaji wa kanisa.
And the pastor was passing.
Mchungaji alikuwa anapita.
Pastor came. I said, Pastor, these people, they are yours now.
Nikamwambia mchungaji njoo. Nikamwambia watu hao ni wako wako sasa.
Take them to church from this Sunday.
Wapeleke kanisani.
Hallelujah.
Hallelujah.
1998.
1998.
1998. I was 35 years, 30, 30.
1998. Kiwa na miaka 25.
I was 25 years old. Amen.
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 God used people who know who they are and who know the power of the prayer.
Mungu alitumia watu wanaofahamu wao ni nani na wanaofahamu nguvu ya maombi.
Prayer, I have seen things.
Maombi, nimeona mambo na nilikwambia vitu vingine nitakwambia vitapasua na kushtua akili yako.
And I told you, some of the things that I will tell you will blow up your mind. Now I know you're asking yourself, ule mtu alikuwa mfumu, alikuwa mtu wa kweli,
Now you ask yourself, the one who came was it a man?
was it somebody who was dead?
Alikuwa ni mtu ambaye hai au aliyekufa?
It doesn't matter.
Haijalishi.
I know.
Najua
But God is powerful to treat with anybody.
Mungu ana nguvu kushughulika na yoyote.
You can bring me, you say this one is having the demons of highest degree.
Unaweza kuniambia huyu ana mapepo ya kiwango cha juu,
They are below my God.
wako chini ya Mungu wangu.
I'm going to finish by telling you something.
Na nitamaliza kukuambia shetani, shetani, hata ukitoka nje hapo na unakutana nisa pale, muulize, atakwambia ananifahamu.
The devil, Satan, even if you go out now and you meet him somewhere there, ask him. He's going to tell you. He knows me. And I always tell him, he cannot know the size of my height.
Na ninamwambiaga siku zote, hawezi kujua kiwango cha urefu wangu, hawezi.
He cannot. He cannot touch my head. He cannot.
Hawezi kugusa kichwa changu, hawezi.
You know why?
Kwa nini?
Because I know his position.
Kwa sababu najua nafasi yake, yuko chini ya mguu wangu.
He is below my feet. The only thing he knows about me is the size of my shoes.
Anachojua kuhusu mimi ni size ya kiatu changu, ni kwa sababu ndio kitu pekee anachoweza kusoma.
Because it's only the only thing he can read. 45 down there. Nothing else he can read of me.
45 huko chini, si kingine, si kingine.
Nothing else. I say, if you go out today, you meet him somewhere there, ask him.
Nasema ukitoka hapo nje ukakutana naye sehemu, muulize, muulize, atakwambia kwamba ananifahamu, na atakwambia ni ukweli.
Ask him. He will tell you that he knows me and what I tell you is the truth. If you know whom you serve and who you are, you know your position in Christ, you can never be scared of the devil.
Kama unajua unayemtumikia na wewe ni nani, unajua nafasi yako ndani ya Kristo, hauwezi ukamwogopa shetani.
You're going to pray, whatever the situation, the devil will leave.
Utaomba kwa hali yoyote na unaenda kushinda kwa jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. Are you happy? Are you blessed today?
Unayo furaha, umebarikiwa leo.
Can you clap your hand for Jesus Christ?
Hebu piga makofi yako kwa ajili ya Yesu.
Can you clap your hand for Jesus?
Piga makofi yako kwa ajili ya Yesu.
Can you clap your hand for Jesus?
Piga makofi yako kwa ajili ya Yesu.
Makofi nguvu sana. Unaweza simama kwa unaikala, piga makofi, makofi nguvu.
More claps for Jesus. You can stand. Clap your hands. Clap your hands.
Can we pray now?
Sasa tuombe.
Pray now, quickly.
Tuombe, tuombe.
Just give me 5 minutes. I want to pray with you.
Naomba nipe dakika 5, nataka niombe na wewe.
Pray to God now.
Omba kwa Mungu sasa.
Say, God, God, prayer produces miracles.
Mwambie Mungu, Mungu, maombi huzalisha miujiza.
I believe that miracles can come my way.
Ninaamini kwamba miujiza inaweza kaja njia yangu.
I need one today.
Nahitaji mmoja leo.
Prayer is actually investing human beings with boldness before the devil.
Maombi ni kimsingi kumwekeza binadamu na ujasiri kabla ya mbele ya shetani.
I was scared of the devil.
Nilikuwa namuogopa shetani.
There are people who can't even sleep themselves in the bedroom.
Kuna watu ambao hawezi kulala wenyewe chumbani, wanataka mtu aunge mkono, wanaogopa giza, wanamuogopa shetani.
They want somebody to accompany them. They are scared of darkness. They are scared of the devil. You cannot be a child of God scared of the devil.
Hauwezi ukawa mwana wa Mungu alafu unamuogopa shetani.
There are even Christians who are scared of cockroach. Cockroach.
Kuna Wakristo wanaogopa mende.
Unajua cockroach? Mende. Unaogopa mende.
You're afraid of cockroach.
Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Ah, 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 ah. Ni mende.
It's a cockroach.
Ni mende.
It's a cockroach.
If you are scared of cockroach, the day you're going to see himself, Satan, how will you go?
Kama unamuogopa mende, sasa siku utakaomuona shetani mwenyewe itakuwaje?
You're going to freeze.
Unaenda kuganda.
But listen to me.
Sasa nisikilize.
The Bible says, at the mention of the name of Jesus, all knees shall bow down.
Biblia inasema kwa kutaja jina la Yesu kila goti litapigwa chini.
Confess the name of Jesus now.
Talikiri jina la Yesu.
Come on, pray.
Omba. Thank you Jesus.
I hear somebody praying.
Namsikia mtu mmoja anaomba.
I hear somebody praying.
Namsikia mtu mmoja anaomba.
Somebody walking around and praying.
Mtu anatembea anaomba.
Say, God, you move me now from my position to a new position.
Anasema Mungu sasa unatembea unanitembeza kutoka hali yangu kwenda kwenye hatua nyingine.
I believe in you.
Ninakuamini.
Prayer is powerful.
Maombi yana nguvu.
And tonight I pray.
Na usiku unaomba.
Tonight I pray.
Usiku wa leo naomba.
Tonight I pray.
Usiku wa leo naomba.
I pray In the name of Jesus, as a son, as a daughter, as a disciple, open heaven for me.
Katika jina la Yesu, kama mwana, kama binti, kama mwanafunzi, fungua mbingu kwa ajili yangu, uje unijibu, unipe kilichowekwa kwa ajili yangu.
Come and answer me. Give me what is in store for me. I pray in Jesus' mighty name that the Holy Spirit visit me.
Ninaomba kwa jina la Yesu lenye nguvu kwamba Roho Mtakatifu anitembelee.
The Holy Spirit is the spirit of fire.
Roho Mtakatifu ni roho wa moto.
The Bible says, you send your servants as messengers of fire.
Biblia inasema unamtuma mtumishi wako kama watu wajumbe wa moto.
The devil cannot do anything against me.
Shetani hawezi kuwafanyia chochote.
Come on, pray. Come on, pray.
Omba, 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 omba.
Come on, pray. Come on, pray. Come on, pray. We pray.
Tunaomba.
Prayer is powerful.
Maombi yana nguvu.
Prayer is powerful.
Maombi yana nguvu.
Shabrabababarakosa.
Koria kasetoria basika.
Mandara breza.
Rikaria bashaka karabakosaka.
Terabrosa takarebrosa.
Rebakose keteria basheka toria basika.
Makarabrosa tabaraka. Shebrabababa.
Ripakoria tanamashaka.
Rebrosa.
Reketeria bakosika tatababoshaka.
Rekete pereko. Come on, come on, pray, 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 pray.
Hebu omba, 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 omba.
Pray, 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 pray.
Omba, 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 omba.
Shabababaraka.
Kori kaseteria bakoshaka.
Shebrababaraka sata.
Ribakaria basika.
Shabrabababarakos.
Rikaria ndarabakosaka.
Shebre baba.
Jekatoria bakosika.
Shabrogoseta.
Rikabareandarabakosa.
Shamandara brosa.
Sheketeria bandarabakosi.
Rebrosa. Sebreka sata.
Rikanerebokosaika tarabo sheka.
Kararabrokoso.
Rabakosika tarabako.
Shebrekata kata karabo.
Rikaria bakosaika.
Pray, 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 pray.
Omba hapo ulipo, omba.
This is the year of growth and increase.
Huu ni mwaka wa kukua na kuongezeka.
There is no growth and increase without prayer.
Hakuna kukua na kuongezeka pasipo maombi.
There is no growth and increase without prayer.
Hakuna kukua na kuongezeka pasipo maombi.
We need to pray for growth, your own growth, but also the growth of the church, your own increase and the increase of the church.
Ninahitajika kuomba ili uweze kukua, ukuaji wako mwenyewe, lakini ukuaji wa kanisa, kukua kwako binafsi na kukua kwa kanisa. Ria kaseteria bashaka.
Shabrabababarakos. Shebrabababarakos.
Rikaria badadeboko sika.
Mandero brosa.
Rebosi karia bakaria tarabasheka toria mandarabakosi.
Sebra bababa. Kera sata. Pray, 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 pray.
Endelea kuomba hapo ulipo.
Pray, pray.
Endelea kuomba.
Shebrabababarakos.
Ori karabashandarabakosi.
Mare rosa. We pray for growth, for increase of your people and the church.
Rikariandarabakosaika. Tunaomba kwa kukua na kuongezeka kwa watu wako na kanisa lako.
We pray in the name of Jesus.
Tunaomba katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
We pray mujiza, mujiza ya growth, ya increase.
Tunaomba kwa miracle, the miracles ya kukua na kuongezeka.
Mandarabrosa.
Riandire kariatora.
Shabrabababara.